Jambo, Konnichiwa, hello, it's me, John Masunga, and today I'm going to show you how to drive across rail crossing gates. This video is for prevention of train accidents at rail crossing gates. There are several rules you have to follow when you are crossing rail crossing gates, when you're crossing rail tracks. Rule number one, make sure that there is no train coming, okay? You have to be aware that trains can't stop suddenly, okay? So before you cross the rail crossing gates, you have to make sure that there's no train coming. Rule number two, make sure that the rail jacks are up, not down. Make sure that they're up. And number three, if you are playing music with loud voice, make sure that the volume is down. You have to lower your volume, your music volume. And rule number four, please don't try to beat the train. You can't beat the train, but even though it's far from the rail crossing gates, please don't try to beat the train at rail tracks, across the rail tracks. That's not good, you know. You might get accident. I know this can be prevented or achieved by building bridges or tunnels, but you know, it's kind of impossible to build bridges everywhere. There'll be so many tunnels or bridges. That's why you can see there are so many crossing gates, rail crossing gates, they are everywhere. So the most important thing to prevent accidents in these places is to make sure that you follow the rules before crossing, at the rail crossing gates. Okay. And if your car stalls, if it stalls on a crossing, if you have people in your car, please, okay, let them out as soon as possible and try to call an emergency number for help. Okay, and make sure that before crossing you have to look on both sides, right, left, right, and make sure that, like in Japan, you will see arrows like the train is coming from this side going this side, or from this side going this side. Try to look at the rail jacks, okay? And the bell, it rings to notify you that the train is coming. Make sure that when you lower the volume of music, try to listen if there's a bell ringing that the train is coming. Okay. Okay, 今日のビデオは、ふみきりで、どうやって運転しなきゃいけない。There are rules we have to follow.
なにしなければいけないのvideoです。Video yangu ya leo inaenda kukuonyesha jinsi ya kuzuia ajali katika rail crossing gates. Video zangu nyingi ambazo nimekuwa nikizionyesha nimekuwa zinaonyesha tu theory, mazungumzo. Sasa kwa siku ya leo nitakuonyesha kwa practical, Nitakuonyesha kwa practical namna gani ya kuendesha gari kupita kwenye mageti, kwenye crossing. Vitu ambavyo unatakiwa kufanya. Cha kwanza, inatakiwa angalia kulia, kushoto. Kama train haiji unaweza ukapita. Cha pili, yale mageti yake yale lazima yawe juu, yakiwa chini usijaribu kuyapita hata kidogo. Cha tatu, kama mziki wako ni una sauti kubwa, jitahidi uwezavyo, inatakiwa upunguze sauti ya mziki wako iwe chini kabisa. Iwe chini kabisa kabla ya kupita. Kitu kingine unachotakiwa kufanya, usijaribu kushindana na train. Unaposhindana na treni, inaweza ikawa treni iko karibu sana na lazima itakushinda tu, na ikikushinda ujue kwamba ajali itatokea. Haya, kitu kingine unachotakiwa kuangalia, kama una watu na gari yako ikasimama kwenye zile train, zile reli zile, hakikisha kwamba watu wako umewatoa, halafu na wewe unatoka, halafu piga emergency call kwa haraka sana. Sasa siku ya leo kilichonifanya zaidi nitoe hii video ni ile ajali ambayo imetokea Dodoma hii juzi, wiki 3 au 4 zilizopita. Kuna ajali ilitokea pale Dodoma, ile ajali ya truck na train ambapo mtu mmoja alifariki na mmoja akabaki kuwa mzima. Inaonekana kwamba watu bado hawaangalii safety, jinsi ya kuendesha katika hizi rail tracks. Kwa hiyo mtu unaweza ukasema kwamba da, huyu bwana John kwa nini anatoa hizi video wakati sio mfanyakazi hata wa TRC au sio mfanyakazi yoyote. Hii maana yake ni kwamba huu ndo uzalendo, eh? Kuwa mzalendo sio kwamba lazima uwe umeajiriwa sijui na serikali yako ndo ufanye kazi. Hii ni kitu cha kujitolea. Unapotoa elimu kwa watu ili kupunguza ajali, hicho ni kitu cha muhimu kuliko hata vitu vingine. Ina maana una avoid watu kupata ajali na kufa. Unaona? Kwa hiyo unakuwa umesaidia maisha ya mtu hapa. Kwa hiyo mtu ukisema kwamba kwa nini natoa picha video kama hizi, inabidi wewe ndo ujiulize kwanza kabla ya kuniuliza mimi. Okay? So kwa hiyo leo nitaenda basi nikakuonyeshe namna ambavyo unatakiwa sasa uendeshe gari unapopita katika nini? Katika haya maeneo. Okay? Transit. Let's go now.